Unacheza na timu kubwa, kwanza usijifanye wewe ndio bingwa, una lazima uanze kwanza kukaba, unacheza counter. Kipindi cha kwanza tumeruhusu goli, tukaenda kipindi cha pili tukaingiza, tukafunguka, tukaadhibiwa, lakini tumepata nafasi na sisi za kufunga, lakini tulikuwa na wasiwasi mbele ya goli. Lakini hiyo imekwisha. Wakati tunacheza na timu kama vile hii, useme tunaenda kutafuta kitu kikubwa sana. Unapunguza kwanza magoli, alafu unatizama na mpinzani wako mwenye unakuwa unapigana naye inakuwaje. Wengine hawakushinda, sisi tunaangalia tu game ya kufuata tu tuone kama tutaokoa timu.
Nini hasa ulizungumza na nyota wako mara baada ya kipindi cha kwanza kutamatika ukiwa umeruhusu goli moja?
Kwanza tunakwamba huwezi kusema tunaanza kufunga unakupiga kupigwa goli 5. Wengi walipigwa 5 hapa. Unanisikia? Concentration ikipotea kama unasema unacheza na timu hii kama vile hii ina uwezo wa kila kitu. Kila kitu. Sisi tunapita pembeni eti siwe na ina uwezo wa kila kitu. Kwa kila kitu wanatushinda. Lakini sasa unakuja kucheza juu kwanza, umaintain ile fasi yenye uko kwenye timu. Usishuki tano, usishuki kapigwa goli 10, 7, sio ngapi, inakuwa sio vizuri. Alafu tuna game ya kufuata. Tuna game ya kufuata, hiyo ndio tunaangalia sana kabisa hiyo. Kuzidi hiyo tunamaliza kucheza.
Mipango sasa kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata ukiwa mechi ya mwisho.
Mipango tunaenda kushinda. Tunalazimika kushinda. Tunalazimika kushinda juu hutategemea timu wenzako amefungwa sio, tunalazimika kuenda kule kushinda hata kama ni ugenini, tupambane mwanzo mwisho mpaka tuone kama waenda tunaenda playoff. Hiyo.
Ligi ni ngumu kwa namna gani? Mchezo wa mwisho huo kocha.
Unasema?
Ligi ni ngumu kwa namna gani?
Kwanza ligi imegawanyika kama sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza boss ameshakuwa juu. Sehemu ya pili watu wawili wanagombania nafasi moja. Alafu nafasi nyingine kuna watu wameshakaa vile wameshaokoka. Alafu kuna watu wenye hawajaokoka na watu wenye wanacheza playoff. Maana ni kama nani ligi imegawanyika kama nani nne kama tano. Ndio ugumu wake nafasi huko.
Ulizungumza na nyota wako kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba kumkaba sana asifunge goli nyingi leo.
Hapana, ule ni mchezaji mkubwa. Mchezaji wangu amecheza vizuri, amepambana. Mimi na hapa kwanza hongera sana, juu amepambana. Ule kama bahati yake imefika ni mwaka wake, kama ni mwaka wake sioni kwa nini akifunga, sioni kama ni issue sana. Mshanisikia? Kama mtu ni mwaka wake kila kitu anafuata kidogo kinakuwa kikubwa. Acha tukubali hicho.
Sasa kocha, msimu huu ni kweli mmekutana na Young Africans iliyokuwa bora zaidi au ni makosa ya kimbinu?
Yanga Africa niko bora zaidi, sio kwa sisi tu. Kwa timu zote.
Shukrani.